Wanakaa pale. Bwana asifiwe. Sababu gani? Wako na burden for the will of God. Wako na mzigo, mapenzi ya Mungu itendeke. Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Watu waokolewe. Mapenzi ya Mungu ni nini? Watu wapone. Mapenzi ya Mungu ni nini? Watu wakae kwa utakatifu. Mapenzi ya Mungu ni watu wafanikiwe. Sasa yeye ile mapenzi ya Mungu ndiye anataka atimize. Nabii wa ukweli. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, watu waokolewe. Namba 3, wale ambao hawajaokoka waokoke. Mimi naona wakati mwingine watu wakiingia kwa kanisa wako na makasoro. Unapata wale waombezi na wale manabii wako kwa kanisa. Baba huyu amekuja kuchafua anga ya kanisa, fire aende kabisa. Sasa mapenzi ya Mungu ni nini? Uliza mwenzako, mapenzi ya Mungu ni nini? Watu waokoke. Sasa Mungu amekuletea kimtu kimoja akina tabia mzuri, umeshindwa kukiombea kibadilike, unakifukuza. Ambia mwenzako jaribu. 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 Ni mapenzi ya Bwana waokoke. Ni mapenzi ya Bwana watu wabadilike. Ndio mapenzi yake, anajua assignment yangu ni watu waokoke, watu wabadilike. Bwana asifiwe sana. Number 3, nabii wa ukweli tabia yake nyingine ama sifa yake, ama yule nabii amekomaa, anajihesabu pamoja na watu wa Mungu. Hujihesabu pamoja na watu wa Mungu. Sasa yeye hawezi jitenga na watu wengine. Ukisoma Lamentation, Maombolezo 5:16, anasema hivi, Maombolezo 5:16, anasema taji ya kichwa chetu imeanguka, ole wetu kwa kuwa tumemtenda dhambi. Yaani kwa Kiingereza anasema the crown is falling from our head. Woe unto us that we have sinned. Yaani yeye anajihesabu amekosa pamoja na watu, ya kwamba Bwana sisi kama kanisa tumefanya dhambi. Lakini yule nabii ni mchanga, anasemaga nyinyi mmefanya dhambi, anatumiaga jina nyinyi. Ni nyinyi mmefanya dhambi. Ni nyinyi mmefanya. Sasa anajitenganisha na shida ya watu. Sasa huyu mtumishi wa Bwana Yeremia anasema, akiomboleza, anasema Mungu, taji ya kichwa chetu imeanguka. Ole wetu kwa kuwa tumetenda. Alijiweka hata yeye ametenda hiyo dhambi. Hakuona ni wengine wametenda dhambi. Sasa leo hii roho ndio niliwaambia ya kuona wewe ni mzuri kuliko wengine ni pride. Ndio unapata manabii wengine, ni nyinyi mlifanya, ni nyinyi mmeharibu, ni sisi. Hata mimi ukinipata nikiongea kuhusu wachungaji wetu tauni, nasemaga sisi wachungaji, sisi wahubiri, sisi kama kanisa, ni sisi tumefanya. Yeye ajitenge aseme ni nyinyi mmefanya. Sasa manabii wengi ambao hawajakomaa ni kuoneshaga watu vitu, ni nyinyi mlifanya, ni nyinyi mlifanya, ni nyinyi mlifanya. Sasa yeye anajihesabu pamoja na watu. Hata shida ikitokea hapa kwa kanisa, ninajihesabu pamoja na watu mahali hapa. Mungu, ni sisi tumekosea, ni sisi tumeanguka, ni sisi tumebackslide, ni sisi tumeharibu kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine nabii huyu anafanya nani? Anakiri dhambi. Jambo kubwa ya dhambi ni kuconfess dhambi. Hutubu mara kwa mara. Sasa yeye anasema Baba, ni sisi tumekosa. Ninatubu dhambi ya kanisa. Ninatubu kwa niaba ya wazee. Ninatubu kwa niaba ya kina mama. Ninatubu kwa niaba ya watoto. Anakiri kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, ana sifa za nabii ambaye amekomaa, anafahamu kujitoa kwake kikamilifu kwa Mungu na kazi yake. Anafahamu kujitoa kwake kikamilifu na kwa kazi ya Mungu. Yeye anajua sio mtu wa kufuatwa. One of the problem ambayo imefanya vision ya kanisa mengi imechelewa na wahubiri wengi imechelewa ni wale watu ambao wamezunguka mhubiri na wafahamu kazi ambao wanafanya. Na hata kama wanafahamu hawataki kujitolea, wanataka kufuatwa, wanataka kulazimishwa. Nabii wa ukweli ambaye amekomaa, number 1, yeye huwa anafahamu. Anajua kujitoa kwake kikamilifu kwa Mungu na kazi yake, anajua kazi yake. Sasa hii wiki tumekuwa tukifundisha about servanthood. Servanthood ni watu wajitolee, watu wapatikane, watu wapande mlima, watu waombe bila kulazimishwa, bila kusukumwa. Nabii wa kweli anajua mimi nataka ukamilifu. Kazi yangu ndio hii. This is my assignment. Utampata kila siku ameiamkia. Ni kama jinsi kila siku tunaamka kwenda kazi, wenye wanaenda kazi, watoto wetu wanaenda shule kila siku wanaamuka, wanaenda shule, wanajua ataenda shule. Kuna mtu anajua nitaenda biashara, anafahamu hiyo kazi ni kitu atafanya. The same same with the work of God. Nabii wa kweli anajua mimi nimeitwa kama, anajua vile atakaa, anajua vile atalipa gharama, anajua masaa yake ya kupatikana, anajua atafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. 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 Kwa hiari yeye hufanya kazi yake kwa hiari. Sasa halazimishwi, kwa hiari anafanya kazi yake, halazimishwi na mtu yoyote. One of the problem in the church, na hii nataka niongee kanisa. Mimi ni baba yenu mahali hapa. Na sababu mimi ni baba yenu, nataka mujifundishe kufanya kazi ambayo mumeitiwa. Wewe toka kwa kazi yenye sio yako. Wale mko mahali hapa, wewe wa kutengeneza nyumba ya Bwana tengeneza. Wale mko mahali hapa, wewe uko protocol, uko wapi? Enda kwa hiyo kundi, fanya bila kulazimishwa. Wale mnatupea vitu, mtupeni vitu kwa upendo. Ni kazi yako, fanya.
Fanya kazi yako hiyo, fanya kwa hiari. Wacha mtu akuja kusimamia hapa tena kusimamia. Ati sijui vitu gani unasimamia unafuata. Na ndio unaona hata saizi tumeongea mahali hapa. Hii roho ya kwamba ati mchungaji asipokuwa karibu watu hawezi kuja kwa ibada. Wewe wacha hiyo mchezo. Kuja kwa ibada sio sababu ya mchungaji. Wewe kuja kwa kanisa sio sababu ya mchungaji. Fanya kwa hiari. Ambia mwenzako fanya kwa hiari. Inua mikono yako sema by force by fire. Baba nisaidie kufanya kwa hiari. Namba 2, tabia nyingine hukabili jambo kwa nguvu. Anajua hii ndio kitu nataka kufanya, anaifanya kwa nguvu. Ya kwamba hii roho itaenda, hii tabia itatoka kwa kanisa, anaiface kwa nguvu, anaipigania mpaka itoke. Sio mtu wa kuwekwa hapo chini. Sometimes maroho zinapigana. Yeye hawezi mpata amewekwa chini, amerudishwa mahali pale chini. Wanakabili, wako na nguvu ya kusema hii kitu tutabadilisha. Hii kitu tutabadilisha. Juzi nimekuwa kwa maombi na Mungu akaniongelesha vitu, nikasikia uchungu. Nikasikia uchungu. Mungu akaniambia Solomon, wewe nataka ubadilishe vitu. Nataka usimame kwa pengo mpaka uone changes. Sometimes sisi hatubadilishi, tunaachia kwa barabara. Nikaanza kuangalia, nikaambia Mungu nisaidie, kuna vitu nataka kufanya. Nisaidie kwa sababu ya jina lako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, anafanya kazi kwa mamlaka na nguvu. Any true prophet of God amekomaa. Ile mamlaka, power, authority iko ndani yake, sio ya mchezo. Yeye hucommand vitu, huamrisha vitu. Akisema hapa ninataka hii, itakuwa. Yeye sio mtu wa kushindwa shindwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na namba 2, na wao pia hutii mamlaka ya kiroho. Licha ya kwamba ndio ako na nguvu ya kiroho na anafanya vitu vya kiroho. Namba 2, lakini na yeye kwa kutii mamlaka ya kiroho namba 1. Manabii ambao ni wachanga kiroho, wale wajakomaa, they don't submit. Huwa hawatii mamlaka. Akianza kutumiwa hizi tii mamlaka. Nabii wa ukweli ambaye ameitwa, utapata amekaa chini ya mchungaji. Atatii mamlaka ya kiroho. Akiambiwa kitu achana nao, anawachana, hapiganagi na wachungaji. Enda angalia true prophets. Hawana vita na wachungaji, hana vita na watu wa Mungu. Yeye anaelewa laini yake. Enda angalia wale manabii wa Jakoma wachanga kiroho. Ndio hiyo vita kila mahali. Ndio wanainuka wanapigana na mababa zao. Wanainuka hapo wana criticize, hawasubmit. Hawezi kaa chini ya mamlaka, hawatakaki kukaa chini ya mamlaka. Leo kwa hii kanisa ninaweza kuwa mimi ni mchungaji na sio nabii. But Mungu aniinulie manabii na wanitii. Ninaweza kuwa mimi ni mtume na nimekaa chini ya mhubiri mwingine. Sio ati sababu wewe ni mtume utaenda upigane na baba yako. Wanaelewa hii vitu authority, wanaelewa kutii mamlaka. In fact God works with authority. Wanaelewa hizi vitu. Sasa leo wengi ambao tuko na wao ni wamevunja, they don't submit. Kuna pastor mmoja alienda kwa kanisa ingine akapata nabii amekalia pastor mandazi. Kwanza mpaka amewekewa kitu special hapa kwa madhabahu. Na pastor amekaa pale. Akasema mimi ni nabii mzuri. Na kaa hapa tena naongeleshwa na Mungu wakati wowote. Sasa anawekwa kwa madhabahu jua na kakiketi namna hii amekaa hapo afu anararaga. Alafu akikaa hapa aanze kuona vitu kwa hapo, hey, na pastor anahubiri. Hey, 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 hey. Alafu pastor ananyamaza, anawacha kuhubiri. Alini ati Mungu ameanza kunizungumzia, anaharibu ibada. Sasa huyo mhubiri alikuja sababu anaelewa mambo ya kanisa, yeye mwenyewe ni nabii, amekomaa, ako na hizo huduma. Akauliza pastor, na huyu mtu anafanya nini hapa mbele? Aliuliza hivyo. Huyu anafanya nini? Ati huyu ndio nabii wa kanisa, anakaaga hapo, anaweza zungumziwa wakati wowote na Mungu. Alifukuzwa mbele ya kanisa mzima akiona kwa macho hivi. Huyo pastor alimwambia toka, enda kaa huko, ndio unaharibu kanisa. Pastor ndiye ameitwa hapa, nabii mtii huyu pastor ako hapa hivi. Akawafundisha mambo ya nini. Na akasema unabii nataka order. Roho ya nabii utii nabii. Ambia mwenzako roho ya nabii utii nabii. Haiwezi leta kisirani. Sasa akatolewa kwa madhabahu akarudishwa huko nyuma. Kaambia kuna order. Sasa leo wengi hawataki kusubmit, wanaona hiyo huduma ni kubwa kuliko watu wengine. Mimi Mungu ananiongeleshaga, mimi peke yangu aongeleshagi wengine. Hata mimi macho yangu ya kiroho inaona kuliko ya Solomon. Ni kweli inaona kuliko ya Solomon, sijakataa. Lakini Solomon ndiye yako mbele yako. Ambia mwenzako ndiye yako mbele yako. Bwana asifiwe sana. Number 3, hawa watu manabii wa kweli wananyenyekea. Wananyenyekea, ni watu wanajua kunyenyekea. They know how to humble. Wananyenyekea. Sio lazima uende watambulishe tambulishe sisi na kimbele mbele mbele hii. Number 3 pia wanajua kunyenyekeshwa na wengine. Bwana asifiwe sana. Number 4 ama sijui number 5, anajua sio kila wazo linalomjia hutoka kwa Mungu. Sometimes unaweza kuwa hapo yeye ni nabii ambaye amekomaa, anajua ile wazo yote, kila kitu anafikiria yote haitokaki kwa Mungu. Naweza kaa hivi sababu yeye ni nabii, unafikiria sasa kila kitu ni Mungu anakuzungumzia. Shetani anaweza zungumza, mwili yako inaweza zungumza. Sasa yeye anajua, na kwa sababu anajua, ana discern, ana roho ya kudiscern ya kwamba hii ni vitu za Mungu, hii ni dunia na hii ni roho wa Mungu anaongea. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine, utambua mambo yanayokuja ya unabii kwa ajili yake pekee. Anajua kuna kitu kinaitwa Mungu anakuzungumzia wewe binafsi kama Solomon.
Mungu anakuzungumzia wewe binafsi kama pastor. Anajua hii ni yangu, sio ya kanisa. Sasa sometimes makosa tunafanya, unazungumziwa mambo yako unaipeleka kwa watu. Na ni wewe ulizungumzia, yeye anajua kudiscern. Ile Mungu anakuongelesha kama yako binafsi, ni yako binafsi. Mimi nimekutana na watu waliongeleshwa wafunge vitambaa kwa kichwa. Sasa sababu aliongelesha afunge vitambaa kwa kichwa, anakuja kwa kanisa anasema hata Mungu ameniongelesha tufungage vitambaa kwa kichwa. Wewe funga yako, achana na yetu. Kwanza kutuwekea hapa mamizigo yako hapo. Ni wewe uliongeleshwa ufunge, sio mimi niliongeleshwa. Kuna watu wameongeleshwa wavae nguo nyeupe, mimi sijaongeleshwa nyeupe, mimi navaa rangi yoyote. Wewe vaa yako white. Kuna watu wameongeleshwa wasiweke vipuli kwa masikio. Vipuli ni ya masikio ama ni ya mapua? Mimi sijui sasa hiyo ndio nini hiyo. Si ni kweli? Kuna watu wameongeleshwa wanyoe nywele. Wewe enda nyoa yako tena, nyoa kiparangoto na upake mafuta. Wewe wachana na yangu. Ni wewe uliongeleshwa, sio sisi tuliongeleshwa. Sasa mali umeongeleshwa vitu zako, wewe ongeleshwa. Sometimes hata mimi binafsi naweza ongeleshwa fasting. Niambie Solomon, enda fast wiki mbili. Kesho unapata umeongeleshwa wiki mbili, unakuja kuingiza kanisa yote mzima wiki mbili na sio kanisa iliongeleshwa. Sasa anajua hii ni yangu binafsi na hii ni ya kanisa. Hii ni yangu binafsi na hii ni ya kanisa. Anajua hii. Kuna watu wamekatazwa kujipaka marashi, si ni kweli? Wewe ulikatazwa marashi, wewe wachana. Wewe wachana na sisi tujipake mpaka kama tunakunywaga tuikunywe. Wengine wasema wameongelesha wasikule chakula intestines za ng'ombe na kondoo, matumbo. We, ambie mwenzako we. Umewahi kula matumbo choma na managu? Wewe ulikatazwa, ni shauri yako. Mimi nitairarua kwanza, nimesikia kiu yake leo. Nitairarua. Sasa wacha kutuweka mzigo. Ni kama mgonjwa ameambiwa asikunywe maziwa, alafu anakataa kununulia wengine maziwa kwa nyumba. Ati ende aliambiwa asikunywe sababu asikunywe. Ambie mwenzako ni uchanga. Sasa yeye anajua kutofautisha. Sababu anajua kutofautisha ya kwamba hii ni yangu na hii ni ya wengine. Sasa usituingizie kwa vitu za wengine. Ambie mwenzako usituingizie kwa vitu za wengine. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tisa, anatumia karama za kiroho. Anaweza tumia karama zote za kiroho. Sababu ni nabii amekoma. Number 1, anatumia discernment, anajua hii roho si ya Mungu hii. Number 2, mambo ya healing, deliverance, miracles wanatumika. Sema wanatumika. Number 4, anaweza tumia word of knowledge and word of wisdom, inafanya kazi ndani yake. Miracles zinafanya. Number 4, 5, sijui 6, wanainterpret mpaka tongues. Anatafsiri ndimi. Anasikia hizi ndimi zinaongelewa hapa, anaitafsiri zote. Karama zinafanya kazi ndani, zote zinafanya. Hawa anabeba kila kitu. Sasa akikuja kutana na mapepo ataifukuza. Nami kama nabii kwa hii madhabahu nafukuza roho ya magonjwa. Nasema nafukuza mapepo, nafukuza roho ya magonjwa, nakataa premature death, nakataa maroho ya umaskini, natangaza hiyo ndoa ipone, natangaza nyumba zipone, natangaza milango ifunguke, natangaza hautang'ang'ana. Hey my God, natoa roho mbaya kwa anga yako. Karama zinafanya kazi ndani yao. Zote zinafanyaga kazi. Wana gifts zina operate ndani. Word of knowledge, gifts zinafanya, wanafanya nini? Na ukiwapata wanakaa simple. Hawana ma security. Hawana madoido madoido. Enda angalia nabii mwenye karama amekomaa. Enda muangalie kama amefungia rongi hapa kwa tumbo juu. Okay, vile unajifanya ni kama hujaona hiyo. Enda muangalie. Very humbled. Hawana fitina, hawana kama vituko vituko hii. Wanamenyenyekea, akianguka hapa chini anaanguka. Wako na upendo. Sababu wanataka mapenzi na makusudi ya Mungu itendeke. Bwana asifiwe sana. Sasa hizo gifts zinafanya at different times. Sio kwa wakati. Anaweza kaa hivi upate imemanifest imetokea huko. Alafu number 2, hao wanapeana direction. Anaweza kukudirect ya kufanya. Anaweza kudirect ya kufanya. Nilienda mahali nabii mmoja akakuja mpaka nikamwambia Mungu nisaidie. Alikuja akasema hivi, akasimama mbele ya watu hivi, akapata kuna kanisa ilikuwa inapitia shida. Na hiyo kanisa nimeenda, huyo pastor amenialika hiyo siku, na huyo nabii ametumwa hiyo siku kwa kanisa. Mtu alikuja tu nika kijana kadogo. Alafu akasema niliona nimevaa viatu ya white, kwa hii viatu ya white hapa mbele imeandikwa maneno fulani. Alafu sijui nikaoneshwa nini, nikaoneshwa nini.
Alafu Mungu akaniambia toka enda kwa hiyo kanisa. Sasa alipofika kwa hiyo church nilishtuka. Akaenda akasema ile kitu imepiga hii kanisa vita ni kwa sababu hii kanisa haina macho. Akafungua kitabu akasema Musa aliongelesha mtu fulani Hobabu aende naye. Akamwambia hata kama mnajua njia unasikia sauti ya Mungu, wewe utakuwa ni macho yetu. Wewe unajua huku jana. Pastor alilia machozi wa hiyo kanisa, alianguka chini. Macho zilifukuzwa kwa kanisa. Ndio imeleta shida kwa kanisa, vitu yote aliongea mahali pale. Na anaongea hivyo na nguvu za Mungu zinashuka. Alafu akarudi akakaa chini. Na mimi nimepewa the same same ujumbe kukuhubiri. Yeye anatoa kama nabii, mimi naihubiri. Pastor alinyamaza akashika kichwa akafanya namna ya kalia. Ukiona Mungu anatuma manabii kwa kanisa, tunaenda mbali. Macho zo zinafanya kazi, tunaenda mbali. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa immature prophets, ambia mwenzako immature prophets. Wale manabii hawajakoma, mwambie asiyekomaa. Nabii ambaye hajakoma, nifungulie John 16:13. Nifungulie hapo napoenda kumalizia. Bwana asifiwe sana. Sasa nabii ambaye hajakomaa, fungua hapo haraka. John 16:13. John 16:13. Nifungulie hapo haraka. Yohana 16:13. Bwana asifiwe sana. Yohana 16. Ambia mwenzako Yohana. Mwambie tena kwa sauti Yohana. Mwambie tena kwa sauti Yohana 16 mstari wa 13. Anasema hivi, lakini yeye atapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajao atawapasha habari yake. Sasa Mungu anaongea, anasema ya kwamba na Roho wa Bwana akiingia ndani yetu, number 1, atatuongoza. Bwana asifiwe sana. Namba 2, atatuongoza kwa ukweli wote. Namba 3, hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini atakayonena ni mambo yajao, atawapasha habari ya kwamba Roho wa Bwana hataongea kwa shauri yake, kwa mapenzi yake, ataongea kitu ambacho ameona na atuambie chenye Mungu amemuonesha. Bwana asifiwe, na atupashe habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa namba 1, Roho Mtakatifu huwa anatusaidia kuona makosa. Akiingia ndani yetu atatuonesha makosa, atatuonesha dhambi, atatuonesha upungufu ya watu. Na mahali mimi naongea kwa sababu season ya hii huduma imechange, imerudi kwa prophetic and apostolic grace. Hapa kuna watu watainuliwa manabii hapa. Kuna watu wataprophesy hapa. Kuna watu watatumwa kwa watu. Kuna watu mtaambiwa muache dhambi yenye mnafanya za siri huko. Utatumiwa watu hapa. Sababu Roho wa Bwana ameona na atatuambia ukweli. Bwana asifiwe sana. Sasa jambo la kwanza, nabii ambaye hajakomaa, kwa Kiingereza, kwa Kiswahili kizuri tunasema asiyepevuka. Bwana asifiwe sana. Number 1, yeye mara nyingi ucomplain, anashambuliwa na shetani. Watu nasikiaga tunapigwa vita, shetani anatupiga, shetani anafanya hizo macomplain. Ni mtu ambaye hajakomaa. We unajua macho ya nabii ni kuona kazi ya adui. Akiona kazi ya adui anapigana. Unafikiri adui atanyamaza hapo? Tuko na vita mingi, nyumba imekuwa moto, watoto wamekuwa moto. Ni kwa sababu haujakomaa. Ndio kila wakati shetani ananipiga, shetani hanipendi, shetani sijui nini. Na mara nyingi tunapigwa vita kwa sababu nabii ambaye hajakomaa, roho moja anabeba ni ya kuhukumu watu. Namba 2 ni ya kuongea vibaya. Namba 3 ni ya kudharau watu. Sasa umeenda umehukumu watu, umeenda umeongelesha watu vibaya, hata kama Mungu alikuongelea. Niliwafundisha hapa tabia nabii ambaye amekomaa. Nikamwambia tabia zao na dhambi ya nabii ni kujaji watu. Umeenda umejaji ndoa za wenyewe, umejaji wazee wa wenyewe, unafikiri watanyamaza? Watakutukana. Avyo mwenzako, umejaji nyumba yenyewe, ndoa ya wenyewe, bibi ya wenyewe, bwana ya wenyewe, na umeenda umemtukana, unafikiri hana mdomo ya kuongea naye jioni? Atakupiga. Unasikia nashambuliwa, watu wanipendi, na ni uko uchanga yako. Uchanga yako. Mimi kuna kati niliapply hiyo vitu ya vita kwa vita. Mtu akiniongea vibaya mimi namuongea vibaya, akinitukana mimi namtukana. Alafu na quote Biblia, Yesu alichapa watu viboko. Wewe wachana na Yesu. Wewe hujui alichapiwa wapi? Wacha watu waniinukie kila mahali. Nikaanza kwenda kwa mlima kuombea kinyume. Ndio siku moja Bwana aliniambia, chenye unapanda umevuna tu. Sasa vuna mpaka umalize. Na kweli nikaoneshwa shamba imekomaa, mahindi zimewekwa kwa stake. Hey, nilivuna. Ndio nikaambiwa acha kujipigania pigania hapo na kutukanana na watu. Wewe vumilia. Sasa ulienda ukahukumu watu, ukajaji watu, ukafanya nini? Umeshambuliwa huko. Namba 2, hajakomaa kimaombi, ako na less prayers. Unaona ni kanabii ndio, lakini maombi hakuna. Anaomba dakika 10 amekaa ameenda kwa soko huko. Hajui kujitenga, hajui kutoka kwa watu. Namba 3, Bwana asifiwe sana. Anajiona bora kuliko watu wa Mungu. Akikaa hapo anajionaga yeye ni bora. Mimi naongeleshwa na Mungu live direct. Mimi ni bora kuliko nyinyi wengine. Amuongeleshwage na Mungu. Iko mtu alitumwaga kwangu. Nikakataa kuwasikiliza.
Wacha nipitie hali ngumu. Wacha nipitie. Na akikuja ananiambia mimi nilikuwa naambia Mungu hajaniongelesha mimi, sijaongeleshwa na Mungu hiyo. Wacha kiumane, wacha nipitie hali ngumu. Ndio nililetewa picha ya watu wote walitumwa kwangu. Sio vitu zote Mungu atakuongelesha. In fact naweza penda Mungu aongeleshe watu mambo yangu ndio anirahisishie mimi kuongeleshwa vitu zingine. Wewe waambie Solomon enda funga siku 20. Solomon Mungu amesema hivi. Solomon Mungu inanisaidia, inanirahisishia kazi yangu, niko na information kuliko mimi ningojage Mungu aniongeleshe na pengine sio leo. Sasa nikapitia hali ngumu. Nikaenda pitia aibu. Nikaenda nikafast 7 days. Baada hapo Mungu tumerudiana naye. Ndiye akaniletea picha ya watu wote. Na nilikuwa ninahukumu watu, nina complain. Kuna mhubiri mwingine nilimwambia, wewe uko na macho ya kuona watu lakini haujioni. Mtu ambaye hajioni, Mungu hutumia watu kukuona. Hata leo nimekuja kugundua, mumaiona mtu anatumwa na Mungu kwa watu na Mungu amuongeleshagi. Uliza mwenzako, umaitumwa na Mungu kwa watu na wewe mwenyewe uongeleshwi? Mumai kutana na vitu kama hiyo? Unaenda enda ambia ule mama, enda ambia ule mama, enda ambia ule atapata pesa, enda ambia ule Mungu amefungua nje. Wewe unangoja uongeleshwe, uongeleshi. Sasa nikamwambia huyo mhubiri, wewe uko na macho ya kuona watu na una macho ya kujiona. Hakuelewa ni nini. Mwisho nikamwambia tafuta macho ya kukuonaga mtu akwambie makosa yako. Okay, alinikasirikia lakini ilikuja ikatendeka yote. Ilipotendeka yote ndiye alikuja hapa kwa ofisi. Akaniambia Solomon, uliniambia sikusikia, nimeelewa leo ni nini. Na akapitia hali zenye sio za kawaida. Bwana asifiwe sana. Sasa yeye hujiona ni bora kuliko watu wa Mungu. Hujiweka mbali na kuambia ninyi. Sasa anajitenga anasema ni nyinyi, anajiweka mbali na watu sababu ya uchanga wake huo. Na anafanya kwa mamlaka yake mwenyewe. Sometimes huwa wanafanya vitu kwa njia zao wenyewe. Anaweza lazimisha vitu, anaforce vitu na sio Mungu amemweka pale afanye hizo. Bwana afanye asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sana sana hufanya kazi kwa kelele chini ya nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Hufanya kazi kwa kelele. Akikuja hapa mtapigiwa makelele, makelele, makelele. Mtaoneshwa anataka kuonesha nyinyi ni hivi, ni hivi, ni hivi. Lakini nabii mwenye amekomaa, namba 1 yeye huwa anavumilia. Kuna vitu huwa anavumilia. Nabii mwenye amekomaa kuna vitu huwa anavumilia. Kuna vitu huwa anafanya nini? Anavumilia. Na hii ndio roho imefanya watu wengi leo tumesuffer delay. Mimi naongelesha hii sababu hapa niko na manabii wengi sana. Watoto wangu hapa wa kiroho, roho moja nimeombea mpokee ni roho za kutabiri, maroho za unabii. Sasa sitaki mfanye makosa yenye wengine tulifanya. Sitaki kipawa kiinuke ndani yako ujione ni bora kuliko mwingine. Sitaki Mungu aanze kukutumikia uko. Hata saizi department ya Mercy Ministry kwa kanisa hapa tunapanga kupea watu manguo. Wale mko na manguo na wale mnatusikiliza na mnatutazama popote, mko na manguo haziwatoshi, viatu mzuri, msiletee nguo zenye zimeraruka, mniletee, kuna watu tutapea mahali hapa, tutafanya ibada ya familia. Hata wewe ende niletee hizo manguo, anza kuleta saizi. Tutawapikia hapa chai, tutanyaka chai kidogo wakunywe hapa. Tutapeana manguo. Bwana asifiwe sana. Saizi nashukuru wamesanya manguo karibu gunia 2-3 ziko tayari kidogo, lakini tunataka mingi. Tutawaalika wakuje mahali hapa. Sasa hao wakienda, sababu ya uchanga, anaona nitapewa maji, nitapewa mkate, nitapewa maziwa. Yeye haoni mioyo ya watu kupona. Haoni Mungu kujitukuza kwa hizo vitu. Au anaongeleshwa na Mungu sababu amekoma. Anaweza ambiwa chukua hii chakula, anaweza katazwa asichukue hiyo chakula. Kuna wakati wa hizo vitu. Lakini nabii akikomaa, ambia mwenzako nabii akikomaa na akae vizuri na Mungu. Hiyo na ujue chenye Mungu anakuitia, ambia mwenzako utakunywa, ambia mwenzako utakunywa, utakula, utavaa, utalipiwa nyumba, utapelekwa saluni, utafanyiwa vitu. Mungu hawezi kukuacha ukipita mtihani yako. Ambia mwenzako pita mtihani yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la mwisho, nabii ambaye hajakomaa hakubali kutii mamlaka ya kiroho. Hufarakanisha asiposikizwa. Akikuja hapa aambiwe hii, ama asiposikizwa aambie ngoja, atahakikisha amevunja hiyo kanisa, ameharibu hiyo kanisa kabisa. Amefarakanisha watu. Ataenda chochea watu, msikuje praise team, msiende kwaya, msiende ibada ya wamama, msiende ibada ya wapi? Ya wazee, msiende hata msitoe vitu kwa kanisa, msitoe. Mimi naongea hivi tu, naongea peke yangu ama naongea che mmekutana nayo? Umekutana na hiyo maneno? Mlikutana nayo wapi? Wanafanya kitu kinaitwa sabotage. Ambia mwenzako sabotage. Sasa anataka azuilie kwa sababu hata in fact akiongea hiyo kitu hata alionyeshwa mtu ni mgonjwa. Sasa ukigonjeka anafurahi. Nilionyeshwa huyo mtu ni mgonjwa, hata nilionyeshwa akikufa. Na anafurahi. Alafu huyo mtu akufe, utaona vile anainua kichwa juu.
Wewe unafikiria Mungu ni mjinga kuonesha watu ufurahie? Mungu kukuonesha huyu mama ni mgonjwa ni umuombe apone. Mungu kukuonesha kuna shida kwa kanisa ni uombe hiyo shida itoke. Hiyo shida ikitendeka na ulioneshwa, ile maviboko utapigwa mbinguni. Nilioneshwa clashes ya 207. Nilikuwa naomba tena nimefunga. Nikaoneshwa gari ya moshi imekuja ikaanza kuyumba yumba ikienda hivi. Alafu ikatoka kwa reli ikaingia kwa shamba wenyewe ikakwama. Alafu kukwama gari ya moshi ikageuka ikawa nyoka. Tena nyoka kubwa chatu ikasimama kwa barabara hivi. Kusimama kwa barabara ikaanza kumeza watu. Ilimeza watu. Nikachukua mawe, nikaonyesha nimechukua mawe. Nikashika mawe nikarusha, ikapiga misi. Ikarudi ikageuka ikakuwa ni kama kimutu sijui ni nini. Nikaona nyumba zikiungua, moto inawaka, watu wanakimbia, moto inawaka. Nikashtuka nikaamuka. Kaambia Mungu, Mungu akaniambia Solomon, ingia kwa maombi saizi. Uchaguzi ambao iko mbele Kenya mtawaka moto, mtapigana, mtauana. Enda sanya waombezi muombe. Nilitembea Eldoret, nikazunguka, nikazunguka, hata mimi mwenyewe nikaona nikikimbishwa na watu. Na kweli uchaguzi ilinipata Moi University huko. Mimi hata sikupiga kura, Mungu aliniambia huwezi piga kura. Kwanza nionyeshe kura yangu imeungua, nimeshika kura hivi imeungua. Sikupiga kura. Nikaenda huko, hata mimi nilibebwa na mapolisi, niliokolewa na mapolisi. Vile niliona kwa ndoto niliokolewa na mapolisi. Walijaribu kunipiga mshale, nikainua mkono juu. Nikamwambia mimi ni mhubiri. Hawakunipiga na hivyo ndio nilifanyiwa. Hiyo siku mali nilikuwa nakaa, watu wanapelekwa kwa station ya polisi, utalala nje, na kwa kanisa ya Catholic huko ndani. Huko. Sasa mali wakaniambia mali utapelekwa ni kwa Catholic ni kuzuri, mtalala kwa kanisa ndani. Nilipitishwa saa 5 ya usiku. Watu wamesimama kwa barabara na mishale. Mimi nikabebwa na hao wenye wanapigana, na kabaka kabebwa na wamama wawili wamenifuata nyuma. Ninapitishwa tu kwa watu kwa barabara hivi, wakiongeaga hivi wakanipitisha vile niliona kwa ndoto. Nikafikishwa kwa hiyo kanisa kama kutoka hapa mpaka Matunda kilomita 4. Nikafikishwa huko. Alafu akapiga gate, father ndiye alikuja kunifungulia. Father akaniuliza umekuwa wapi? Nimwambia nimekuwa huko. Kuja wakuja watuulie hapa na wewe. Ndio father aliniambia hivi. Siku 4 yote umekaa hapo wakichoma watu wakiua watu huko. Nikamwambia ndio. Akanifungulia nikaingia huko ndani. Kwa mara ya kwanza nikahubiri kwa Catholic ndani. Nikamwambia father niruhusu niombee hawa watu. Akaniambia waombee. Sikuenda kutukanana vile tunatukananaga. Unajua shetani nyeusi nyekundu sijui vitu gani. Niliamka Bwana akanipea kitabu. Akaniambia heri sijui nini moyo sijui nini sijui vitu gani. Nikamwambia iko hapo iko hapo sijui heri wenye sijui vitu gani hapo hapo hapo. Wenye sijui nini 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 vitu. Wenye wale sijui maskini wa njama sijui heri sijui nini watashibishwa. Inasema hivyo. Iko kitu inasema hivyo. Nikaanza kuomba, Baba tumekuja tuna mahitaji. Tuko na njaa ya amani Kenya. Nikaona kila mtu amenyamaza ameinama hivi. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Na nikamwambia Mungu tuokoe. Nikatoka nikaenda nikalala. Kulala hapo chini nikaonyeshwa malaika wamekuja kutuchukua. Kesho yake sisi tulikuja tukatolewa hapo. Hiyo watu siku watu walikuwa na amani. Nikaenda nikaketi huko nikawaombea. Anasema si ndio yule anatuombea huko. Wanapewa chakula lunch wanakula. Mimi niko huko ninaomba. Father akatuchinjia mpaka mbuzi. Ama Father Mungu awabariki. Wanajua kutoa vitu. Akatuchinjia mbuzi hapo tukule nyama jioni. Sasa shida hiyo jioni tulichukuliwa wote, alibaki na nyama yake peke yake. Nitarudi huko nimuitishe nyama yangu kama ako. Lakini baada ya kurudi huko simu ninunulie yangu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikamwambia, afu ndio Bwana akaniambia, Solomon, nimeonesha hivi tu msimame kwa pengo. Lakini kama hamtasimama kwa pengo, wale watu walikufa na niliwaonesha, hata nyinyi mtabeba damu yao. Mlihusika kuua watu hamkusimama kwa pengo. Sasa unaoneshwa vitu, hakuna kitu ulifanya. Unaoneshwa kanisa iko na shida, baada upigane shida ikikuja unajigamba, hata Mungu alikuwa amenifunulia. Wewe ni nabii mtoto haujakoma. Nabii walikuwa wanasimama mpaka wanasikia sauti ya Mungu. Mungu alipoonyesha Samueli ya kwamba amemalizana na Samueli. Samueli amemalizana na Sauli. Bwana asifiwe sana. Samueli alimuombea, hata alikuwa ameanoint mwingine, aliendelea kumuombea mpaka wakati Mungu alimwambia, wewe Samueli, utaombea huyu mpaka lini? Wachana na yeye sasa, wacha kumuombea. Manabii lazima wasikie sauti ya kwamba wacha kuombea hiyo kitu. Wacha kuombea hiyo kitu. Ndio uache. Sasa tumeoneshwa vitu zikatendeka tukafurahi sababu ya uchanga wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono yako sema, baba yangu, baba yangu, tuinulie manabii ambao wamekomaa Bwana. Niinulie baba nabii ambao wako na tabia zako ambao wamekomaa baba. Uchanga yote Bwana kwa huduma ambayo iko ndani yangu baba, ninaikataa Bwana na naibomoa Yesu katika jina la Yesu. Shangilia Bwana, tumepamalizia ibada ya leo. Ambie Bwana asante kwa mafundisho hayo, asante kwa ufunuo, asante Jehova katika jina la Yesu. Sema amen.